Bora niwe kukaa kwetu neno. Wakuja mjini ndoa tano, wakati mjini kuna tena hii ya kujidai la mbele yangu. Mume wangu nifungulie, mume wangu nifungulie.
Wewe nini? Nini makelele unapiga piga makelele? Hebu hivi unashindwa kuvumilia hata dakika tatu tu, dakika tatu tu. Eh? Maana yake nini bwana unapiga piga mikelele unafaidisha watu? Subiri bwana dakika 5 tu, kwani usitaingia ndani? Tulia nimalizane nayo. Kelele. Kelele.
Wewe. Kwani kulikoni kinachokuliza nini?
Afadhali hivi umekuja, afadhali
Jamani.
wakupitako na haraka. Wene waliko gani? Wifi kaka yako gani yako ninapata.
Sikia nikwambie, wewe sikia nikwambie. Naomba usinitukane. Sijui umenifahamu? Ongea Kiswahili nikuelewe. Kinachokuliza ni nini?
Kaka yako amekuja na mwanamke ndani, tena ni mweupe kunizidi mimi.
Allah.
Amenitoa ndani, ananiambia mimi nije kukaa hapa. Yeye yuko ndani na mwanamke wa Kiindia, ananikaia ono. Wifi, naomba nisaidie.
Kwa hiyo ngoja nikuulize. Kwa hiyo kinachokuliza kakangu kuingiza mwanamke mweupe aliyekushinda au?
Mimi ni mume wangu, anamuingizaje mwanamke ndani na mimi?
Ukiona hivyo umnogeshe. Wifi kaka yako kaona hene. Kwa mimi najua kwa kilugha chenu. Hovyo, sikia nikwambie. Ulitaka ndoa kwa pupa. Sijui umenielewa? Ndio hiyo. Kwanza hapo ulipo unanuka jua. Ovyo. Yaani hata perfume shilingi 1500 inakushindwa. Hivyo nafikiri kakangu atakuwa na mwanamke mshamba kama wewe? Nyeo, mwache kakangu ale uloda. Sijui umenielewa? Na wifi umempata. Na mimi mwenyewe wala nilikuwa sikupendi. Wifi kaona hene. Ndio dawa.
Mume wangu, ndani mafuta yameisha, unga hamuna, nilikuwa naomba uninunulie.
Basi haina shida, tutaangalia siku mbili hizi tutajua tunafanyaje.
Halafu nilikuwa ninaomba unitoe outing, unipeleke huko mlimani huko, nasikia nikatalii kidogo. Utanipeleka?
Kazi ipo. Wewe unataka uende mlimani? Hivi unajua hapa Dar sio sana kule kwenu. Hapa Dar kuna panya road. Unajua panya road vizuri?
Panya? Hao panya mi nimewazoea, nacheza nao kule kijijini. Udogoni tulikuwa tunawachoma kabisa, tunawala. Kwa hao panya mimi hawana shida.
Hao panya unaozungumzia wewe sio ambao ninazungumzia mimi. Panya ninaozungumzia mimi ni watu na wanatembea na mapanga. Sasa kielele chako kitakuponza. Utakatwakatwa. Mbona utafurahi? Sasa hayo mambo ya kuzurura acha. Ushaniambia kwamba sijui mafuta sijui na nini vimeisha, mimi nitavifix mimi mwenyewe nitavyojua. Sawa?
Karibu, karibu hivi, karibu kae.
Dada huyo.
Kama wifi.
Hivi mtu mzima kama wewe ugoko umekukomaa hivi unaweza kuniamkia mimi mtoto ndo yani ndo kwanza mbichi kigoli tena ukome kama mke mamako shamba, sijui umenielewa? Kwanza naomba kaniletee maji ya kunywa, najisikia kiu. Niambie kaka.
Safi tu. Vipi huko utokapo kwanza? Unasemaje?
Nashukuru Mungu. Jambo. Sijui
Sisi wazima kabisa kama hivyo unavyotuona. Mambo yenyewe ndo kama hayo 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 nayoona.
Kwa kweli. Yaani kama ulikopo ndotoni.
Wifi, karibu maji ya kunywa yapo.
Weka tu hapo.
Wewe nisikilize. Unavyochukua hiyo glasi ukaigongesha hapo, unaigongesha kwanza, sio mawe haya. Hii ni glasi. Sijui tumeelewana? Ukija kuivunja hapo wewe huna hiyo hela ya kununua hii glasi. Si tumeelewana?
Samahani mume wangu.
Samahani, naona hali ya hewa imebadilika. Naomba tupishe. Niongee kidogo na kakaangu.
Wewe hii gauni unavyoiburuza hivyo hivi ikunje. Shida nini? Unatembeaje unaburuza nguo? Huna hela ya kununua hii.
Samahani mume wangu.
Kimenuka leo sawa sawa. Ndio hichi.
Afu ndo tutafanyaje? Ndio hivyo tunavyoishi.
Umeataka mwenyewe.
Umetaka mwenyewe tena? Kivipi sasa?
Hivi unataka kuniambia wewe umeozeshwa wewe, si umempenda mwenyewe? Wewe ungekataa, nani angekulazimisha?
Yaani dada, vitu vingine unavyoviongea. Kweli nilikuwa na wazo la kuoa na nimejiandaa. Ila nafika kwa wazazi kwa ajili tu ya kuwasalimia. Nakuta tayari wameshaniandalia mwanamke huyu hapa. Bwana Kunte, huyu hapa oa. Sasa tafanya nini? Nitawakatalia? Na mimi siwezi naogopa radhi za wazazi. Lazima nikubali. Nafika huko ndo mambo yenyewe ndo haya.
Hivi kaka, karne hii ya kuchaguliwa mwanamke kweli?
Uwezo wa kukataa mimi sina. Sina uwezo wa kukataa kwa sababu wale ni wazazi. Wewe unawajua wazazi wetu. Nimeandaliwa mwanamke, nimemchukua, nimekuja naye hapa. Alafu tangu ameingia ndani hapa, nisikufiche, nimelala naye mara hii moja. Na show yenyewe mbovu. Alafu naona kama nimejitia kitanzi vile, yaani nimeingia choo cha kike. Mtu mwenyewe to kama huyo hapo mshamba mshamba, hata mimi hata simuelewi. Kwa wazazi nashindwa kumrudisha.
Nimekuelewa vyote unavyoongea, nimekupata vizuri tu. Haina hata haja sijui uende kwa wazazi, sijui umpe talaka. Yaani hata usijali, ataondoka, ila niachie mimi.
Alafu linatoka huko kabisa linaniambia, oh, nipeleke mlimani. Mlimani anapaja mlimani ule.
Jambo ambalo mimi nimekuitia hapa ni jambo moja tu.
Nakusikiliza.
Sasa juu tukubali, kuna kaka yangu ameoa, lakini huyo mwanamke aliyemuoa mimi sipendi, hata yeye mwenyewe pia ampendi. Tumekaa chini mimi na yeye tumekubaliana, ameniambia nimtafutie mwanamke ambaye kidogo kachangamka, na mimi nimekaa nikaona wewe ndio unayefaa.
Mimi
Sababu mwanamke mwenyewe jinsi alivyo sasa, mi simpendi, hata yeye mwenyewe hampendi. Yaani yuko ovyo ovyo, yaani mshamba, katoka huko kijijini. Alafu pia leo kanipigia simu kaniambia kwamba wifi, nakuja kusalimia kutoka kwenye mizunguko yake kafika. Sasa mimi naona mwanamke gani yaani hajui kupaka shadow, hajui kupaka wanja, yaani yupo yupo, liko hovyo hovyo, kupika hajui. Sasa mimi mwenyewe pia ananikwaza. Yaani najisikia ni joto. Ila mimi nachotaka kitu kimoja tu kwamba unikubalie uwe na kakaangu.
Kuhusu kukubali usijali. Mimi nimekubali.
Ndio mama. Mimi napendaga tu.
Hodi wifi.
Karibu.
Shikamoo wifi. Shikamoo dada. Ila mmependeza. Linauzwa bei gani hili na mimi nikapate kujipodoa nimtege kaka yako? Eti wifi. Na hili nalo yanajua kunogesha, linafunguaje? Basi nipodoe wifi na mimi nikapate kumtega kaka yako.
Ndio la kuwa na wifi kama mimi. Mimi sipendagi mawifi ambao wamepoza poza. Njoo nikupodoe ili kaka kafurahi.
Nitawaka eh? Eh? Eti wifi, nitanoga eh? Ninawapitia huko huko akina mama Sekela nikawaonyeshe nilivyowaka. Ila mjini mnafaidi. Mimi najua wifi yangu wewe una mambo madogo. Utanipendezesha mpaka kaka yako leo akanisahau. Ataona mwanamke si ndo huyu. Mimi nilichelewa, sijui kwa nini nilichelewa. Unaonaje wifi, kakako si atanisahau leo eh? Eh? Nimekuwa mrembo eh? Nimewaka wifi, nimewaka, nimekuwa mzuri. Naenda huko huko kwa kina mama Sekela nikawaonyeshe wifi yangu aliponipodoa. Nimepodoka.
Sasa hapa umependeza. Ila moja kwa moja wapi? Kwa kakaangu. Wala kupitia tena safari zako zingine.
Kwa mama Sekela nisipite wifi.
Hiyo baadaye kisha kuona kaka.
Haya wifi, mimi naenda.
Na.
Kumbe kuna na kioo hapa. Nijitazame. Wifi, umejua kumechi makeup na dera. Watanikomaje mtaani? Eh? Jinsi nilivyopendeza. Wataisoma namba. Makeup pinki, dera pinki. Watu na mawifi zake, huna baya wifi.
Na.
Mliyajuaje haya eh?
Ulikuwa uamini? Ona mwenyewe. Mimi nishakufa tayari. Lakini nikikwambia unakataa. Mtoto mdogo kama yule ananiua mimi. Na uwezo kumdhania kabisa. Kakatisha ndoto zangu mimi. Nilikuwa na matarajio makubwa kabisa kwenye maisha yangu. Yaani hapa mimi natembea tu lakini marehemu. Yaani mimi kikubwa kinachoniuma, siamini kama yule mtoto mdogo yule ataniambukiza mimi ukimwi. Mbaya zaidi, viatu nilikuwa navyo. Nikasema viatu hivi mimi naenda kuvitumia. Lakini nimefika pale nashangaa viatu sijavitumia. Nimekuja kukurupuka. Nakuja kukumbuka ni viatu ndio viko pembeni hapa. Mtoto kaniua mimi. Nimekufa mimi. Kwenye hii dunia. Nimekuwa msindikizaji. Ndoto zangu zote zishapotea.
Ndugu yangu, wewe hujakufa, uko hai. Cha msingi tu ni kuzingatia tu ushauri wa dokta. Kula vizuri, fanya mazoezi, pumzika. Utakuwa na afya njema na utadumu.
Usiletee siasa hizo. Nani ambao umemuona na ukimwi hapa? Akala vizuri, akafanya mazoezi, akapumzisha mwili, akaishi miaka mingi. Ni nani?
Sasa nisikilize. Wewe unadhani kwa nini wanakuambia ufanye mazoezi? Wanakuambia ufanye mazoezi ili ugonjwa huu unashambulia mwili na hata na akili. Akili ikikosa afya kamili, tatizo ambalo haliwezi kuzuilika. Maana yake utakuwa na mawazo ambayo sio rafiki. Ili uwe na mawazo thabiti, basi akili inabidi relax, na ndio maana wanakushauri ufanye mazoezi.
Hiyo wanakupa moyo tu.
Na pia uliposema kuhusu nani umemwona anaendelea pamoja na kula vizuri, kufanya mazoezi, wapo viongozi wakubwa ambao wamepata maradhi kama haya ya ugonjwa wa ukimwi na wanatuongoza. Wapo wana michezo, wasanii, wanafanya kazi zao vizuri kabisa na hakuna shaka. Wasiwasi wako wewe uko wapi? Badilika. Mimi nipo bega kwa bega na wewe, Hauko peke yako.
Si nilikwambia nitakuweka sehemu sahihi. Sasa sitotarajia ni kuona unarukaruka kama ndege.
Mie tena nirukeruke akati ndege kashapata kiota. Naanzaje kimfano?
Maana mimi kaka yangu huwa nampenda mwanamke mtulivu. Kwa hiyo nimemtoa yule.
Habari.
Salama. Ndio kama hivyo Mungu anakudanganya. Ngoja bembeleze kwanza.
Mambo yenyewe siku hizi kubembelezana, bila kubembelezana utaishi.
Unaona?
Utakula.
Sasa Ndio maana nikamnasa.
kwenye mtihani. Ndio nenda mtihani.
Baadaye basi.
Baadaye tutaona.
Za saizi
Nzuri.
vipi za kazi?
Namshukuru Mungu. Hivi yule binti mlikuwa mmekaa naye pale ni leo tu ndo anakuja ama kila siku anafika?
Yule ni mgeni hapa mtaani kwetu. Ana miezi kama 3 hivi. Kwa hiyo ameniomba niwe rafiki yake. Kwa hiyo ameniona ninafaa, kwa hiyo na mimi pia nimempokea. Na kuja ndo kwanza ameanza siku hizi hizi. Huwaji kila siku.
Nimetoka kwa KP. KP alinisimulia. Ndani ya siku chache aliona tofauti katika mwili wake, ndipo akachukua jukumu la kwenda hospitali. Alipofika hospitali aligundulika ni mwathirika wa ukimwi, yaani ana virusi vya ukimwi. Na huyu rafiki yako niliyokukuta naye hapa ndiyo mpenzi wake.
Yaani yule nilokaa naye mimi nje.
Ndiyo huyu binti. Na sio huyo tu, wengi hapa mtaani, madereva wa bodaboda, wauza mboga mboga sokoni pale, amewapuruza. Na taarifa zake hizi za kutokutulia sio kwa huyu tu, wengi. Lakini leo hii nimethibitisha kuwa yule binti kweli ni mwathirika. Hivyo basi, kuathirika sio tatizo, tatizo tabia yake na sifa zake hapa mtaani zimekuwa ni mbaya mbaya mbaya. Hivyo basi, kaa naye mbali. Nisingependa tena kukuona naye tena anakuja hapa. Abada abada, sihitaji.
Sawa mume wangu. Mimi nimekuelewa. Sitakuwa naye karibu tena. Ila mamangu, mimi nilikuwa nakusubiri urudi kazini ili unipe ruksa. Nahitaji niende nikamuone kakaangu mara moja.
Hamna shaka, ila usichelewe tu kurudi. Nimemaliza.
Basi shinda.
Sawa.
Vipi wifi yupo?
Ndio yupo anaendelea shughuli zake jikoni.
Na maongezi na wewe. Naomba tuongee.
Ongeza na mimi. Basi karibu ndani kama una maongezi. Karibu bwana ndani, tunakaa nje.
Hapana kaka, baba panatosha, njoo hapa tukwambie kitu.
Dada, tatizo nini? Hebu kwanza ngoja. Relax. Tulia, vuta pumzi. Alafu niambie nini tatizo. Maana umetoka huko mkuku mkuku juu umenitisha. Au kuna tatizo nyumbani? Nakusikiliza.
Shemeji yako karudi kazini. Alinikuta na mishi. Nikaona kwamba ninyanyuke niende kumsikiliza. Ila kaka, kabla ya yote nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi ulitumia kinga?
Kwa nini unaniuliza swali kama hili?
Nahitaji nifahamu. Ndio maana nimekuuliza.
Mbona nimeona haina haja ya kutumia hata hiyo kinga? Nimeona ni mke wangu mtarajiwa tayari. Sasa tatizo liko wapi?
Unamwamini kaka, unamwaminije mwanamke eh? Unamwamini vipi kaka? Yule bado hujamuoa. Yule ni mpenzi wako tu wa kawaida.
Sasa kivipi, mbona unapagawa wewe nini? Ndio uchanganyikiwe hivyo?
Kaka, shemeji yako Nilipoenda kumsikiliza,
Kuna nini?
nakwambia akaniambia kuhusu habari za yule msichana. Kaka, aliniambia kuwa Mishi
Dada, kuna nini?
nakwambia ana ukimwi. Kaka, kwa nini hukutumia kinga? Lakini unamwaminije mwanamke? Muona unakufa kizembe kabisa. Akumbuka wewe ndio tegemeo letu, ni mwenye maisha yangu, unajua na vipengele vingi.
Kwa nini kuniambia? Kwa nini kuniambia mapema? Na mimi naye ni mjinga sana. Nakataa mwanamke ambaye mwenye heshima na ananiheshimu na kwenda kufuata machokoraa tu hapa mjini Dar es Salaam hapa, wala siwaelewi. Bora mwanamke huyu angalia ametulia ndani. Wewe umeniua. Dada, kwa kitendo hiki sitakusamehe.
Mimi nimekuwa, si tulikaa chini wote tumeshauriana na umekubali, unanilaumu sasa?
Basi sitaki kusikia. Sitaki kusikia chochote kutoka kwenye mdomo wako. Umeshaniua. Umeniua, umenitafutia mimi balaa. Sitaki hata kusikia maneno.
Jamani, jamani, nimekusikieni kila kitu mlichokuwa mkikiongea. Mimi hapa mjini nilipata ndoa tu na sikupata ukimwi kama nilivyokusikia. Kwa mimi narudi nyumbani, naondoka nyumbani, sitaki kukaa hapa kufa na ukimwi. Anakukaa sikusaka kikalahano tena, anena wau ya kwetu kwetu.
Hapana Bishola, hapana.
Niache, usinishike. Nasikia ukimwi ukishika umepata. Kwa hiyo mimi sitaki kupata huo ukimwi. Uya kukaa kwetu. Kala jibana ukimwi wangu.
Bishola,